Kuwakaribisha wote hapa. Kituo ni cha kiroho, ni kituo pia cha ushauri na saha. Jengo hili hapa ambalo ni jipya, ambalo punde litabarikiwa na Mhashamu Askofu wa jimbo letu Askofu Joseph Roman Mlola, ni jengo ambalo litatumika kama hostel kwa wale watakaokuwa wanakuja hapa kwa mafungo, kwa ushauri. Tumshangilie kwanza Baba Askofu kwa hatua hiyo. Ni kazi kubwa na nzuri ya maendeleo ya kiroho na kimwili. Na sasa tutamkaribisha kwa sala rasmi ya kubariki jengo hili.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutuwezesha kujenga jengo hili muhimu kwa ajili ya uinjilishaji katika jimbo letu la Kigoma na katika jamii nzima. Kwa kuamini kuwa dunia na vyote vilivyomo ni mali yako, tunapenda kukukabidhi siku ya leo jengo hili na shughuli zote za kitume zitakazofanyika katika jengo hili. Basi e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wema na huruma ya daima, tunakuomba ulibariki jengo hili la hosteli ya Roho Mtakatifu. Umjalie kila atakayetumia jengo hili kama unavyotaka wewe, adumu katika utumishi wa mwanao. Umtume malaika wako mtakatifu kutoka mbinguni, awalinde, awatunze, awahifadhi, awaangalie na kuwakinga wote watakaotumia huduma za jengo hili. Kwa unyenyekevu tunawakabidhi kwako, tukiwaombea wote ambao waliwezesha kujengwa na kukamilika kwa kazi hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Akishakata tushangilie. Tayari amekata utepe, na kuna maneno yaliyoandikwa hapo. Na jengo hili la hosteli ya Roho Mtakatifu Buhabugali limebarikiwa na kufunguliwa rasmi na Mhashamu Joseph Roman Mlola ALCP OSS, Askofu wa Jimbo Katoliki Kigoma, katika kumbukumbu ya jubilei ya miaka 25 ya upadre wake, leo tarehe 10 Agosti 2022. Tupige makofi sana. Shirikiana tena natumaini na maaskofu wenzake katika kulibariki, kunyunyizia maji, huku kwaya ikiimba nyimbo zinazofaa. Na utepe pia unakatwa kwa ajili ya kufungua lango la kuingia. Tupige makofi.